Imepita nilifail kwenye masuala ya kulinda brand yangu na niliona athari zake kubwa sana. Yaani athari zilikuwa kubwa kuliko profit. Naweza kusema loss ilikuwa ni kubwa kuliko profit, kwa sababu kwanza nilipoteza muda mrefu sana nikiwa nahangaika na masuala ya polisi, mahakamani. Nadhani wote tuliniona, wote mlikuwa mnanishuhudia nikienda mahakamani, na mpaka sasa hivi ninavyoongea, dakika hii nina kesi bado iko mahakamani na sijui hatima yake. Hiyo yote ilikuwa inatokana na sababu sikuweza kuilinda brand yangu. Hapa nyuma pia nilipitia na msukosuko mwingine. Mama yangu hapa, Mama Fiso, akanifungia kazi zangu za uigizaji, na siwezi kusema ilikuwa ni wakati mzuri kwa sababu nimepitia changamoto kubwa sana. Nilifungiwa kabisa kuweza kushiriki katika masuala ya uigizaji, na mimi kiukweli naipenda sana kazi yangu, napenda sana sanaa. Naweza kusema kwamba kazi ya sanaa ndio nayoipenda kuliko hata kazi ya kuuza duka. Though kazi ya kuuza duka ni passion, Noel, usini mark wrong, ni passion because mi napenda watoto, nimeinvest kwenye watoto, I love kids. Ila naweza kusema leo hii nasimama nasema naipenda kazi ya sanaa kuliko kazi yoyote. Yaani naipenda vibaya, yaani naihusudu. Nikisema hivyo nitakuwa sikosei. Kwa hiyo wakati nimepitia hizo athari za kutolinda brand yangu na nikafungiwa kwa kipindi kama cha miezi, ilikuwa miezi 7, miezi 7 nane mama, miezi 6. Alinifungia kwa kipindi chote hicho. Kwa hiyo nilikuwa kama mnyonge, kwa sababu nilikuwa siwezi kujishirikisha kwenye kazi ambayo naipenda, nikawa siwezi kufanya kitu chochote ambacho kinahusu sanaa. So nikajikuta kwamba na lose kuliko kugain. Lakini yote hiyo ilikuja kama ni athari ya kutoweza kuilinda brand yangu. Points za kutoweza kuilinda brand yako. Vitu ambavyo mimi vilinifelisha, naweza kusema kitu cha kwanza, wrong company. Nikisema kwa sababu leo hii mimi nimesimama hapa ni kama na testify, nafanya testimony, nafanya confession. These are my confessions. Wrong company. Ukiwa unajiassociate na wrong company, hauwezi endelea hata siku moja. Ukiwa unajiassociate na watu ambao hawakupi chochote cha ziada zaidi, wao kila siku wanazidi kukunyonya, basi mwisho wako hauwezi kuwa mzuri. Ukiwa unajiassociate na watu ambao wewe ndio unakuwa ni kama sehemu yao ya kuja ku pull out something kila siku, wao ndio wanafaidi, wao ndio wanapata something out of you, wewe unabaki pale pale, huwezi kuendelea hata siku moja. Kwa hiyo that was my number one wrongdoing. Nilikuwa najiassociate na wrong company. Na nashukuru Mungu kwa uangalizi wa bodi ya filamu na ndugu zangu pamoja na watu wangu wa karibu, nimeweza kujitoa huko kwenye wrong company. Mimi siku hizi unioni na watu ovyo ovyo, siwezi. Bora nikae peke yangu kuliko kujiassociate na watu ambaye naona hawana faida kwangu. Sijui unanielewa. Kitu kingine ambacho kinahitajika kwenye branding kwa msanii, kama unajiona, kwa sababu mimi naweza kusema kwamba kwa muda mrefu sana nimetumia kujibrand. Nimetumia muda kama miaka 3 minne, lakini kwa miaka yote hiyo nilikuwa na wrong management. Wrong management, ukiwa una management ambayo leo wewe kama msanii umeshakuwa brand, hupati management wa kuweza kukumanage kwenda hapa na pale, kukuombea kazi, kukupelekea proposal kwenye makampuni makubwa, kufanya what they have to do. Kila mtu anajifanya yuko busy na mambo yake, then utaendelea kubaki hapo hapo. Kwa sababu ukiwa una right management, management ambayo uko nayo ndio inatakiwa kuhama from office to office, kupeleka proposals, kufanya kile ambacho unatakiwa kufanya kama management. Mimi najuaga msanii kama msanii ukishakuwa brand, What you're supposed to do is just be there, kusmile, kuwa pretty, kama ni handsome, kuwa handsome, uza kile ambacho unatakiwa kukiuza, na ndio maana halisi ya kujivunia kuwa brand. Sijui unanielewa? Kwa hiyo kama una wrong management ambaye haiwezi kukufanyia hii kazi, then inabidi utafute watu ambaye unajua kabisa you can rely on. Kesho kesho kutwa unajua kuna fulani ambaye yuko nyuma yangu, hata kama ni ndugu, awe mama, awe dada, awe uncle, lakini unajua atakusimamia kazi zako vile ipasavyo, wakati wewe tayari umeshasimama kama brand, then you have a long way to go na una success huko mbele yako. Kitu kingine, kama msanii umeshajijua kwamba wewe ni brand, inabidi sisi wote humu ndani ni vijana, na vijana tunakuwaga tuna majaribio mengi sana. Naweza kusema Sadaka kaongea sana hapa, nilikuwa naweza ku dive in wakati anaongea, nilikuwa nazama naye kabisa. Wakati amemaliza nikatamani aendelee. Auntie Sadaka, nitakuwa mmoja watu wako, nitakuwa nakufuata sana kwa ajili ya counseling. Kitu kingine ni kuepuka matumizi ya madawa ya kulevya, aidha iwe unga, bangi, mihadarati ya aina yoyote. That is one thing that tunatakiwa kujiweka mbali, kwa sababu kama tukiendekeza hivi vitu, basi usanii tutakuwa tunausikia kwenye bomba tu, tutawaona wakina nane wakina nane wakivuka mipaka huko, sisi tutabaki hapa hapa. Another thing tunatakiwa kufanya, sijasema pombe kwa sababu pombe bwana inaruhusiwa, watu tunakunywa, tunatakiwa kunywa pombe kwa kiwango sawa. Wengi wetu humu ndani tunakunywa pombe, mimi nikiwa mmoja wapo, lakini ukiwa unajijua kwamba una obligations, una vitu vya kufanya. Mimi naweza kusema tokea juzi mimi sijakunywa pombe, tokea juzi jana sijashika pombe, kwa sababu nilikuwa najua kwamba leo asubuhi ninatakiwa kuwepo hapa. Kwa hiyo unakunywa pombe ukiwa unajijua kwamba huna malengo kesho yako au huna kazi za kufanya kesho yako. Have your fun. Hakuna mtu ambaye amesema Tanzania watu wasinywe pombe. Yaani watu bado tunakunywa pombe, that much we know, lakini have limits to everything that you do. Hiyo ndo maana ya kulinda brand yako, kwa sababu once ukishalewa, kesho una meeting, alafu una obligation ya kufika saa 2 asubuhi, unafika saa 4, tayari unakuwa haujafanya time management. Na kwenye branding, time management is very important, kwa sababu kama unaambiwa unatakiwa kuwepo ofisi ya watu saa 2:30, kuna ofisi zingine wazungu sio wa Afrika, kuna ofisi zingine wanaenda na time. Kwa hiyo kama unaambiwa saa 2:30 uwepo, wewe unafika pale saa 3, una excuse ya kwamba oh, nili oversleep au nililala late, kama kakaangu Albert alivyosema hapa kwamba wasanii wa kuimba wanasemaga hivyo. No, no, no. There's no excuse kuchelewa. Kwa hiyo time management is very very important kwenye swala la kujibrand wewe kama msanii. Pia kujitokeza kwenye shughuli za kijamii. Mimi naweza kusema kwamba I have, kama nilivyowaambia kwamba leo nafanya testimony, I have really really changed. Najishughulisha sana kwenye masuala ya shughuli za kijamii. I try my best, na mtazidi kuniona zaidi na zaidi, kwa sababu nimeshaambiwa, kwa sababu sasa hivi nimepata right management na try kuzi cancel zile don'ts zangu nilizokuwa nazifanya, alafu nafanya do's nyingi. Kwa hiyo I'm trying to make right. So kazi za kijamii kama wasanii ukijishirikisha, you earn a point. That is a way kujibrand. Mtu akishakuona uko karibu na kijamii, kwanza unapata sympathy kutoka kwa jamii. Society inaweza kusympathize na wewe kwamba hata kama huyu mtu ana matatizo yake, lakini no, she is au he is close na society. Basi kuwa hata na majema yako madogo kuliko mabaya. So that's something else that we need to focus on. Kitu kingine ambacho nahisi mimi pia nimeshindwa kukifanya, lakini najitahidi na nitaomba Auntie Sadaka aweze kunicancel zaidi, kulumbana mitandaoni.
Kulumbana mitandaoni. Once you're a brand, ukishajijua kwamba wewe ni brand, hauna haja ya kubishana mitandaoni. Though siwezi kukataa, wale watu ni wanakera. Kuna muda unaweza ukaamka una mastress yako, unaingia mtandaoni unakutana na comment ya ajabu, unatamani kama upige kelele. Kwa hiyo mwisho wa siku mtu unakuwa una mahasira yako, unaona u let out kwa mtu ambaye kakuandikia tu kitu cha ajabu. Sometimes that is not necessary. Be the bigger person. Hakuna kitu ambacho uta lose ukikaa kimya ukajifanya kama vile huoni. Though ni kitu kidogo kidogo kiko hard. Kiukweli nisidanganye. Hapa naongea tu lakini najitahidi, but it's really hard kwa sababu sisi pia sio tu kwamba ni wasanii, ni vioo vya jamii, basi hatuna feelings. Mimi nasemaga kila siku hata sisi pia tuna feelings. Tuna feel, tunaumia, kuna muda tunakaa wenyewe tunalia, mimi nikiwa mmoja wapo. Kwa hiyo unajikuta kwamba sometimes unaona kama unaonewa, but then sometimes you just let it go kwa sababu uko kwenye process ya kujibrand. Kujibrand ni kitu kigumu sana kwa sababu tunatumia muda mrefu mno kukifanya, alafu we can break it in a blink of an eye. So we have to be very, very careful when it comes to kuprotect brand zetu. Mi naamini kwamba hapa watu wote wote apart from kuwa wasanii wa kuigiza, lakini one day tunataka kupata zile extra money, na extra money ndio zinapatikana kwenye hizo endorsements tofauti. Unaona, kama mimi juzi nimepata ka endorsement kangu ka Star Times, eh. Kwa hiyo ni hizi extra money ambazo tunazihitaji kesho kesho kutwa tuweze kuendeleza maisha yetu, kwa sababu siwezi kusema kwamba usanii kuwa waigizaji ndo kunatulipa. Unaona, kunatupa recognition, ni kazi yetu ya sanaa ambayo tunaifanya, tunaipenda, lakini tunaweza kusema pia sio kazi ambayo ndo inaweza kukidhi mahitaji yetu yote kama binadamu. Kwa hiyo hizi endorsements ndogo ndogo, hata sijui sabuni kutangaza, kufanya hivi, ni vitu ambavyo tunavihitaji ili kuendeleza maisha yetu. Kwa hiyo tu focus sana kwenye kujibrand rather than kufocus kwenye kufanya hizi kazi. Zipo, lakini kazi pia itakuja because of your brand. Ukiweza kujibrand vizuri, hata makampuni mengine makubwa hata ya uigizaji yanaweza kakuita because una brand yako. Like I said, not everybody in here ni brand, lakini kila mtu mundani anaweza kuwa brand. Kwa hiyo tulifanyie kazi, tuyafanyie kazi hayo ambayo nimeyasema. Mengine ambaye nataka kuongeza kwenye swala zima la kujibrand ni tuwe na hofu ya Mungu. That is my last but not least. Tuwe na hofu ya Mungu. Nimekuwa niko very very straight. Mimi sio mwongeaji sana, lakini nimejaribisha kukava yale maeneo mbalimbali ambayo nahisi kwamba ni yana tija na yataleta tija kwa nyinyi wasanii wenzangu. Asanteni sana.